Wake 11, umesikia? Huyu mdogo wake mkeo, wewe naye huyu unamtaka, maana yake nini? Wewe usijifanye mwendawazimu, umesikia? Wakati akili unazo. Umetoa mahari ya mke mmoja tu, kachukua yule dada yake. Huyu mwingine mahari umempa nani? Nikwambie, mwanzo na mwisho uwache tena, usirudie.
Manuka manukato.
Chiku. Chiku. Eh? Vipi? Mbona walia?
Kaka, mimi naumwa.
Nini shida?
Tumbo.
Sasa ndio ni Chiku. Tumbo tu kwako ulia hivyo jamani?
Sasa tunafanya nini hapa ndani? Kwani asubuhi sijapumzika.
Eh. Pole sana, usijali, unasikia? Ngoja muite Belo. Belo. Njoo. Mwangalie huyu.
Ana nini?
Kaka. Huyu anaumwa. Unaona hali yake, tumbo inamsumbua. Sasa tumwachia kazi zote hizo akifanya peke yake. Anachoka. Ili tumsaidie.
Shemu, niko huku mimi. Shemu.
Shem, vipi?
Poa.
Za kwako?
Salama.
Kwema saizi mabandani.
Kwema ndugu yangu, naangalia hayo mayai kwa sababu kuna kuku wangu wataga humo, lakini ukikaa siku mbili tatu kuja kuangalia mayai wakuta amepungua. Leo umekuja mkuta 10, kesho wakuta matano. Sasa sijajua ni watu wa mtaani au sijajua kuna mdudu anaingia anachukua. Hata sielewi hapa nilipo.
Sawa. Maanake jana nilikuja hapa sikuwakuta.
Ah, jana tulitoka. Kwema lakini.
Kwema, upo na shida na huyu bwana mkubwa.
Kuosha vyombo, kupika, kuna kisamvu hicho. Sasa pia anachoka pia mtu pia vile anachoka.
Sina ngwambie. Jose kaondolewa hapa, umekuja wewe hapo kwa sababu ile moja. Uende kule shamba ukasimamie. So si masuala sija kupika, sija kuosha vyombo, sija kufua, mambo hayo hayakuhusu. Mambo yote ni ya Chiku, so wewe wala so.
Bro, ili tumsaidie huyu mdogo wetu. Sasa tunaona kufanya kazi zote hizo anachoka blaza. Ona hapa kazi za hapa zipo nyingi: kufua, kuosha vyombo, kuokota kuni, kuchota maji, sijui kutoa kisamvu hicho, kuosha vyombo, yani kila kitu afanya yeye blaza. Ni kweli?
Wajua sio muelewa. Sio muelewa yeye. Alafu mimi nishakwambia mimi hapa siwezi kufanya kazi, kazi zote ni za wanawake, so mimi sio mwanamke.
Sasa sawa kweli. Wewe kazi yako nini?
Alafu siku nyingine kama mna mambo ya kuongea, msiniite. Mimi niko ndani na mambo yangu.
Sawa.
Sio kusumbuliwa.
Au si? Mdogo wangu, wewe usijali. Ingia ndani kapumzike. Kazi zote za hapa zibakia nitafanya mimi. Huyu achana naye.
Huyu bwana mkubwa hapa katoka, lakini kaniambia aenda kwa kaka yake Guruguja. Sasa sijajua kama yuko huko au kuna safari nyingine amepitia.
Basi ngoja mimi nielekee huko huko basi.
Ni kwema lakini.
Kwema, sasa mambo yetu ya baharini. Eh?
Kama kwema mna shida shemu.
Haya.
Tuka nyauba mkubwa huyo. Yaani yale yale alioniambia shoga yangu ndo nayaona na manukato yake. Sasa huyu ninavyojua kaenda kwa ayamfuata huyo mume wangu kwa sababu apeleke kwa wao mashangingi wake. Sasa naja kumkomesha hapa hapa, namsubiri arudi. Namkomesha aache ushoga na urafiki utaishia hapa.
Manuka manuka.
Be, kuna nini? Vipi?
Mama, nimeenda dukani, nimeenda kununua sabuni. Mpaka narudi ndio nikafua nguo. Nguo zishafuliwa tayari. Na sijui nani kafua.
Nguo zimefuliwa?
Ndio mama.
Eh bwana.
Kweli mama, sabuni hii hapa. Nimeenda kununua, sijaenda pungua.
Hebu. Toba arabu nguo stiri ya kwangu nyumbani. Ha, shika. Sasa aliozifua ni nani?
Yaani, mimi nishachanganyikiwa tayari. Sijui nani anafua zile nguo.
Ha! Yaani za churuzi kama maji.
Ndio mama.
Yote 9 10 kaletee simu nipige babako. Tena kazi zake zote ataziacha huko.
Amina mdogo wangu, sasa huo ni uvivu. Yaani vyombo viwili hivi ndio unaosha muda wote umalizi?
Kwani utamke kosha wewe?
Tatizo lako wewe ni mjeuri. Yaani nikikwambia hivi unanijibisha hivi. Haya sawa, tuachane naye. Kesho nina safari naenda kwenye shughuli. Kwa hiyo wewe utabaki hapa kwa ajili ya kumpikia shemeji yako.
Dada, hapa babaki mtu.
Ubaki kwa nini? Sasa wewe unataka tuongozane wote, alafu shemeji yako hapa atapikiwa na nani?
Kwa nini wewe usibaki mimi nikaenda? Kwani mume wangu?
Hata kama sio mume wako, lakini kumbuka ni shemeji yako.
Mimi pia naenda. Yaani wewe uonekane huko kwenye shughuli, alafu mimi na kesho kutwa nikiolewa.
Kingine kama unampigia mtu simu, umpigie kwanza kwa tahadhari. Unapiga simu hai hai, mtu tunagonga tunakosa kosa na pikipiki, tunaonekana hatuna akili, maana yake nini? Ah, nimekuja usalama salimini hapa. Kitu gani? Kwani usingepiga nani kisababu hiyo simu?
Afadhali huko kusokosoka na pikipiki kuliko alikuwepo hapa. Wayajua haya alikuwepo hapa nyumbani. Ondoka hapa, huyu bibi kaenda kununua sabuni. Baada ya kwenda kununua sabuni, kaja na sabuni yake paka hapa mbio tena. Mama, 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 natoka nje mimi naja hapa. Anaambia sabuni hii hapa, nguo zile kule za churuzi kama maji zile zimefuliwa, alafu simjui. Eh? Naambia hebu nahakikisha na macho yangu nimeona kabisa haya hapa. Nguo za churuzi kama maji. Amuulize huyu. Mbona usemi sasa unashtuka nini sasa?
Hamna.
Hamna nini?
Hilo sio jambo la kawaida. Si lazima site site kuongea. Eti mama anasema mama ni kweli?
Hapana baba, labda tu mama mwenyewe hajasikia vizuri.
Eh?
Mimi sijasikia vizuri tena. Mimi. Wewe si ndio unaniita hapa, mimi sijasikia vizuri na yapi? Kumbe mtoto fitina hivyo. Tena usitaki kunichanganyisha na mume wangu ukata na unasutwa mbele ya mume wangu. Sijasutwa toka kuzaliwa mimi. Vipi wewe mbona utakonidhalilisha mbele za watu? Mume wangu sikiliza. Wewe umeshamuona huyu mtoto sio wa kawaida huyu. Mara moja yeye anza kunibadilikia. Wewe si ndio ulikuja unajimbia hapa na kuniita.
Sasa kama hizo nguo hajafua yeye. Naona na wewe ndio unaniambia hivyo. Mbona sasa mwenyewe anakataa huyu hapo huyu? Mbona matatizo mke wangu wewe eh? Eti mama, zile nguo kafua nani?
Nimefua mimi baba.
Haya.
Jamani.
Wewe ndio umefua?
Ndio.
Ah, kiko wapi sasa? Nenda kafanya shughuli yako mama.
Akafanya shughuli zake, lakini ninavyokuambia kwa taarifa yako, mimi sijasutwa hata siku moja na mbele za watu ninavyokuambia. Waenda kuniletea shughuli zile unafanyaje? Wewe si ndio ulioniita ukaniambia kama nguo zimefuliwa kule.
Mke wangu kama ndo wamekaa miaka mingi hapa na mumewe ushamchoka, basi tafuta njia zingine, sio njia hizo za kusingizia vitu kwa uongo uongo kama hivyo.
I don't know.
Mambo yangu kama itakuwa hivyo itakuwa sawa.
Yasiwe pia, lakini haya yaliokuwa nyumbani pale si madogo.
Nani? Shughuli ni watu dada, mimi pia naenda.
Kwani Amina, nimekwambia mimi huko naenda kukaa mwezi mzima au naenda kukaa wiki 2? Huko sinaenda kesho tu, kesho kutwa mimi nipo hapa. Kwani wewe ukibaki hapo kwa siku moja utafanya nini? Ulivyo king'ang'anizi sawa, tutaenda wote. Hiyo siku moja kesho atakula mgawani. Kila kesho kutwa tunarudi, hamna shida, mimi nitaongea naye atanielewa tu.
Yaani hapo sasa amekuelewa.
Haya sawa, basi osha vyombo, mimi niko ndani huko.
Aya, nenda.
Unaolisema ni kweli mzee, lakini mimi sasa hivi sijakwenda baharini na muda, sijatoka ndani, na sio mwezi mzima, mwezi na nusu. Mimi ndani, nikitoka ndani nipo nje barazani, barazani niko ndani, yaani sina nyendo kabisa. Afya yangu mimi bado haipo sawa. Hivi leo baada ya kusikia kwamba unaniita ndio nimejivutavuta nimekuja kusikiliza mzee wangu.
Sawa maneno uliambia, lakini hapa rafiki yako mdomo koma, mke wake kaleta kesi, ni kwamba yule bwana akirudi yeye kila wakati ananukia manukato ya aina kwa aina, haijulikani manukato haya kayapata wapi, au pengine una taarifa yote rafiki yako ana nyumba ndogo nje huko.
Ah, Babu, mimi niwe mkweli tu. Yule bwana tukitoka katika shughuli zetu huwa tunamwagikana. Kila mmoja anarudi katika familia yake na kwa mke wake. Hiyo miendo mingine tena sijui yuko nyuma. Lakini ili swala manukato mimi wanalisikia sikia tu. Na yule bwana mimi nishawahi kumwambia kwamba ndugu yangu siku hizi mwenendo unakwenda nao sio mzuri, alikuwa mkali na tukashindwa kuelewana. Nikaona kwa nini tugombane kwa kitu ambacho yeye mwenyewe ndo namuelimisha?
Wifi, wifi yangu jamani, yaani hivyo unavyokaa kinyonge, wajua hata na mimi unanifanya niwe na huzuni. Kwani tatizo nini?
Wifi, shida ni ya matatizo hapa nyumbani.
Wifi, ina maana nataka uniambie, yaani haya matatizo hapa nyumbani ndio yamekufanya uwe hivi?
Wifi, hata ingekuwa ni wewe ungeyapatiliza vile vile. Na hata hivyo haitoshi wifi yangu, nimekuja kukuaga leo.
Achana naye.
Mimi nakuomba pindi atakaporudi nawe ukae naye, kwa sababu ni rafiki yako, uelezana ukweli. Huko mnakofanya biashara zenu, msipende kucheza cheza na watoto wa kike. Wao wanapokuja, angalieni swala la biashara, sio anakuja pale anakulegezea sauti, basi maadamu anataka samaki umpunguzie, baada ya kumpunguzia wakati mwingine wampa bure. Mtavunja ndoa zenu kwa wanawake wa nje. Kwa hiyo mtahadharisheni sana, pamoja naye na kutahadharisha, hiyo si tabia nzuri. Jitahidini kuangalia, hii ni dunia. Si mtumwa, mke si kijakazi, mke si nokoa, mke ni chombo cha thamani. Ili wewe ufanye shughuli zako vizuri, ikiwa mke ametulia na furaha, we mambo yako yatakuwa vizuri, atakuombea heri, baraka zitajaa kwako. Lakini ikiwa mwendea kinyume sononeko lake la nafsi, basi hata riziki huwezi ukapata. Tumeelewana bwana Uruja?
Kiukweli shughuli zetu sasa kama unavyojua wateja wengi wa kina mama. Kama akili zako zinakuwa hazifanyi kazi vizuri, basi samaki unaonga na hela pia unatoa. Unarudi nyumbani kwako mikono mitupu.
Wewe mtahadhari sana mnapokwenda huko, na wewe jitahidi rafiki yako umkanye, sio kumkera mwana mtoto wake. Mtoto wa watu kaja pale, akirudi huko kama nukato ya kula aina, sio vizuri tabia hii kwa mke. Sawa eh bwana?
Sawa baba, mimi nitakaa nitazungumza naye. Japokuwa yule bwana ni kaidi kaidi, mgumu mgumu kuelewa, lakini kwangu mimi nashukuru Mungu huwa ananisikilizaga.
Naenda zangu nyumbani leo.
Niambie nimefika hatua ya kwenda nyumbani.
Nimechoka kuvumilia na vitisho vya hapa nyumbani wifi yangu. Na hata ingekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia wifi yangu.
Wifi, hivi vitisho chukulia kama changamoto za maisha wifi yangu.
Wifi yangu, haya maamuzi niliyochukua kwenda kwetu naona ni maamuzi sahihi tena sana tu. Huwezi jua nikienda kwa baba yangu ndio atanipa msaada.
Vipi kuhusu kaka lakini?
Kakako nimeongea naye, lakini yeye bado pia anasisitiza nibaki hapa hapa nisiende nyumbani. Huwezi jua nikienda huko matatizo ndio yataisha.
Lakini ujue matatizo hayakimbiwi. Sawa sawa, kama ulivyoamua ni hivyo. Yaani kama waona hilo ndio itakuwa suluhisho kwako, sawa.
Manuka manu.
Ndugu yangu, kwa nakutafuta sana mwanangu.
Mwenyewe pia nilikuwa nakutafuta sana tu.
Kivipi?
Hivi hayo mambo bado hujaacha tu?
Mambo gani tena? Mbona sikuelewi?
Ndugu yangu, yaani hapo ulipo wenyewe hapafai, unanukia manukato.
Mbona wewe kama wale tu? Wewe mwanangu, sasa wewe umekuwa kama wale.
Ina maana hiyo, hebu angalia hizi nguo zilivyochafuka hivi. Unaniambia mimi nanukia manukato. Hivi inakuja kweli?
Sikiliza nikwambie, mimi nakusikia ni hapo ulipo. Baada ya kukutana na wewe tu unanukia vibaya mno, yaani ni manukato manukato manukato. Hiki ninachokwambia ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Achana hizo habari za manukato, kwani umri uliofika wewe umeshaoa, tulia na mkeo au wa pembeni, achana nao.
Usikariri misemo ya watu. Siku zote kwenye manufaa ya mtu hakuna mtu anayopenda. Unaelewa? Nimekuja na mchongo wa hela. Hizo pilika pilika zote unazosikia huko kuhusu manukato, ipo sababu ambayo inasababisha mpaka usikie hiyo harufu. Si unanielewa? Sasa nimekuelewa mwanangu, nimekuja na mchongo.
Mchongo gani utakayenipa? Unajua ukitembea na mwizi na utakuwa mwizi. Tuachane na habari za manukato, ni maisha yako mwenyewe binafsi. Umeamua kuingia kwenye ndoa, bado unashawishiwa na watu wa pembeni, au ni maamuzi yako, mimi siwezi kuingilia. Twende nipe mchongo wa hela, mimi nijue ni mchongo gani, tujue tunafanyaje. Hilo ndo la umuhimu, au maisha yako ya mambo yako ovyo ovyo au ya kwako mwenyewe.
Yanauma, yanauma.
Mke wangu, najua hili swala limekuumiza kiasi kwamba mpaka machozi yanakutoka, lakini sikupanga hasa ili jambo lifikie huko, eh? Sasa kama hivi na mabegi unaondoka, unaniacha mimi kwenye hali gani?
Mume wangu, ninaondoka, lakini mimi bado nakupenda, ila nimechoka misukosuko hapa nyumbani.
Ni sawa unachokiongea, eh? Lakini sasa ungenipa wasaa basi na muda sahihi wa mimi kuzungumza na wewe, eh? Tungekaa tu tuyaongee kwa ukubwa zaidi, lakini tumeongea kidogo tu, eh? Hujanipa hata masiku ya kuzungumza hili swala, unaondoka, manake nini?
Mbona kinanukia sana afu kitupu?
Ndio hivyo sasa.
Wewe umekitoa wapi hichi?
Wewe shida yako ujue mchongo, shida yako ujue nimekipata wapi.
Unajua unapopewa kitu lazima uulize vizuri. Hiki kinanukia kupitiliza, lakini ndani hakina kitu hichi.
Ni story ndefu ndugu yangu. Yaani kurahisishia tu story, nimekikuta baharini.
Hicho umekikuta baharini?
Ndio.
Kwani ulikuwa watakaje sasa kwenye hii nani?
Niko hapa kijijini hakuna mtu mwenye uwezo wa kukununua. Lakini wewe sio mjanja mjanja. Ndio huko mbele mbele huko. Hela hiyo hapo.
Kweli hii ni hela. Kwa unavyojua watu wenye hela unajua wapenda raha sana. Na hii kama umekiokota baharini, basi hiki kama sio Omani Addis Ababa hiki, nchi za Waarabu, Waarabu ndo wanapenda mambo hayo, uturi uturi, manukato ndo mambo yao.
Hivyo.
Kwa hichi mimi nikakiuza bei gani hichi?
Sababu vitu vingine mimi sina utaalamu navyo. Ungeniambia kuhusu ngarawa ningekwambia wanangu uza bei gani. Sasa hapo utakiwa ujiongeze. Kuomba ndugu yangu, iwe siri kati yangu mimi na wewe, usimwambie mtu aina yeyote.
Kiza nikwambie, hii ni siri yangu, siwezi kumwambia mtu yoyote. Kwa sababu yani siwezi kuanza kutangaza bo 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 bo, hapana. Hii ni siri yangu mimi na wewe. Si unajua watu sio watu wa kuwaamini.
Najua hata mkeo pia usimwambie.
Siwezi kumwambia mke wangu, sio kwamba namshirikisha kila jambo. Hata kujaona tu hela zimeingia, ila siwezi kumshirikisha kwamba wewe unataka nifanye kitu cha yeye. Kazi yake kuangalia tu hela na kuhesabu.
Na pia kusaidia kakako. Friji lake aligandishi, usimwambie.
Ah, kaka siwezi kumwambia. Kwanza penyewe kwa nimekuja kumwangalia mara moja hapa. Naona kalimalima hapa katoka. Mke pia yupo, nyumba ina mazila hii na wamekutana wote. Basi haya, tuongozane tukaachane mbele hapo.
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 Mume wangu, nimechoka na hivi vitu hapa nyumbani. Nimechoka.
Sawa. Mimi nakuruhusu.
Nenda nyumbani, lakini nitakuja kuzungumza na wazee ili tuliweke hili swala sawa. Unajua hata mimi nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu, lakini nimechoka kuishi hapa, nimechoka.
Yanauma, yanauma, yanauma.
Manuka manukato, manuka manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato.